Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wa channel ya Sultan Online TV, kwanza niwashukuru nyinyi pia kwa sababu mnajitahidi kunifuatilia, lakini vile vile mnatoa maoni yenu ya aina mbalimbali. Lakini kuna watu waliniomba nizungumzie tatizo la zongo. Jamani, zongo lazima kwanza ni watu wajue zongo ni nini. Ili zongo ni nini? Kwa sababu asilimia kubwa unakuja kukuta kwamba watoto wanapigwa mazongo. Sio watoto, mpaka watu wazima wanapigwa zongo. Kuna zongo la chakula, mtu anakuwekea zongo kwenye chakula. Lakini kuna zongo la jicho, mtu akikutazama tu jicho lake tayari lina athari kwako. Lakini kuna zongo la mtu kuchota unyayo wako, hiyo ni zongo. Lakini kuna zongo la mtu kukugusa. Inafika mahala inawezekana dada yangu au kijana mwenzangu hapo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekuruzuku uso wako ukawa mzuri, inawezekana dada yangu hapo uso wako mzuri, hauna hata vipele, lakini nafika mahala mtu anakuja tu anakwambia bwana, uso wako mzuri, akakushika ngozi yako. Kesho yake tu asubuhi unaamka unajikuta kuna maupele yamekutitimka katika uso wako. Hilo ni zongo. Lakini kuna zongo la chakula, ndio nafika mahala mtu anakufanyia zongo kwenye chakula. Unapokula kile chakula unafika mahala tumbo lako linajaa, kila ukibeua ladha ya chakula kile kile, hata kama wiki unajikuta ni ladha ya chakula hicho hicho tu ndio kinachosikika kwako. Lakini vile vile kuna zongo nyingine, inafika mahala mtu anaweza akaipiga jicho lako, yani jicho lake akapiga kwenye chakula chako, alafu ukachukua ile nyama ukala ile nyama, wakati unaimeza, wallahi unaisikia kuanzia kwenye koo lako ile nyama inavyotembea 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 mpaka inapokwenda kukaa, inakuwa sababu ni ya kukuletea tatizo la tumbo miaka yako yote. Ndio nafika mahala mwingine kala kitu kibaya anatakiwa atapishwe nini, kwa sababu ni zongo wamekupiga la nyama. Lakini vile vile kuna zongo la chakula hichi, ubwabwa kama ubwabwa huu, mtu naye anakufanyia nini? Unafika mahala anakupa zongo, akishakupa zongo, unafika mahala kile chakula kinakupalia, unajikuta unapaliwa na kile chakula, unapaliwa. Hilo nalo ni zongo. Kwa hiyo zongo tunasimama katika upande wa jicho baya ama katika upande wa nia mbaya. Haswa wapo wakubwa wanapigwa mazongo, lakini asilimia kubwa wanapigwa mazongo wakubwa. Wapo ya mazongo ya matumbo, lakini wanapigwa mazongo ya kuwasababishia sura zao pengine nani kuharibika, nyuso zao kuharibika, ni mazongo. Sasa tunataka tuzungumzie mazongo ya watu wazima, lakini tuzungumzie na mazongo ya watoto. Haswa watoto ndio wanateswa zaidi kupita hata we mtu mzima. Unamkuta mtoto tumbo lake limejaa mpaka ule mfereji wa katikati, mstari wa katikati umewamba namna hii. Mtoto wako huyo ana zongo. Lakini vile vile kuna zongo la kukusababisha kuto kupata choo. Yote ni zongo, manake zongo ni maradhi, ni uchawi. Sasa mimi nataka nikwambie tu wewe ambao unasumbuliwa na zongo, ili uweze kubatilisha zongo yako, ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uwe salama kabisa. Nini cha kufanya kwa kukusaidia wewe pamoja na mtoto wako? Tafuta mti ama tafuta jani fulani maarufu sana unaitwa mtulatula. Sasa ule mtulatula, ng'oa ule mtulatula. Ukishang'oa mtulatula, mizizi ya mtulatula, mizizi ile mizizi ni dawa sana kwa watu ambao wanasumbuliwa na meno, Meno yanauma, ukichemsha ile mizizi ukisukutua, basi jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa hawa ambao wamepigwa zongo, ndio leo nataka nikusaidie kwa kupitia hii mizizi ya mtulatula. Ukishachukua ile mizizi, ichemshe ile mizizi vizuri kabisa, ioshe vizuri, alafu ichemshe. Ukishaichemsha tayari vizuri, kisha baada ya hapo weka, yani ukishaweka kwenye sufuria, weka maji lita hii moja, ichemke vizuri. Kisha baada hapo utatumia kunywa ujazo wa kikombe kidogo cha chai, ujazo wa kikombe kidogo cha chai. Wewe mkubwa ambao unasumbuliwa na tumbo la zongo, zongo linakusababishia hata mtu kuharisha damu, zongo linasababisha hiyo. Lakini zongo vile vile ukipigwa zongo muda mwingine linakusababishia kukutoa bawasiri, ni zongo. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo, utatumia kunywa ujazo wa kikombe kidogo cha chai kila siku asubuhi. Utafanya hivyo kila siku asubuhi kwa muda wa siku 3 tu. Hilo tatizo la zongo litakuwa linatoweka, tumbo lako litafunguka kama kawaida. Na kama ni uso, chemsha, fanya kunawia usoni, pangie umetoka maupele kadha wa kadha, fanya kunawia usoni ili kuondoa zongo, kwa sababu kazi ya mtulatula ni kubatilisha uchawi, ni kuondosha uchawi. Lakini vile vile kwa mtoto ukichemsha, utampa ujazo wa kijiko kile kidogo, utampa mtoto wako naye asubuhi kila siku, asubuhi kila siku, asubuhi kwa muda wa siku 3 kabisa, hilo tatizo la zongo litakuwa lenye kutoweka kabisa. Hii nimewapa faida hii kwa wale ambao waliotoa maoni yao kwa ajili ya kutambua tatizo la zongo. Watu wengi sana wamesema kwamba bwana, watoto zetu wanaonewa sana juu ya swala la zongo. Basi tumieni hiyo kwa idhini ya Mungu, watakuwa sawa kabisa. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.